Miaka yote tumekuwa tukijinasibu kwamba sisi ni chama cha demokrasia, na kwa kuwa sisi ni chama cha demokrasia, ni lazima tuwe mfano kuonyesha demokrasia. Chama chetu kwenye chaguzi ambazo zimefanyika mwaka jana na mwaka huu mapema zimekuwa ni chaguzi za kidemokrasia. Uchaguzi mkuu wa ndani ya chama ambao ulifanyika kuanzia tarehe 20, 21 na 22 ulikuwa ni uchaguzi wa kidemokrasia. Ninyi nyote mlikuwepo Mlimani City, mliona namna ambavyo chaguzi hizi zilifanyika kidemokrasia. Sasa leo ni kitu cha kushangaza sana kama tunakuwa na viongozi ambao wao wanajiita wana demokrasia lakini sio waumini wa demokrasia. Tulikuwa na kiongozi aliyepita, mzee wetu Freeman Mbowe, alikubali kupokea yote, alikubali kukosolewa, alikubali kusemwa. Hakuna mahali alipotukana, aliposemwa, aliyapokea yote. Leo kwa masikitiko makubwa, tuna kiongozi mkuu wa chama hakubali kukosolewa. Kiongozi huyu ambaye alimuita Magufuli, marehemu Rais Magufuli alimuita dikteta uchwara. Hayo aliyokuwa anayasema kwa Magufuli leo tunayaona kwake. Ana tofauti gani na yeye tukimuita dikteta uchwara? Jana mwenyekiti wa chama taifa akiwa yuko kusini kwenye mkutano anasema kuna wajingajinga wanahoji. Mwenyekiti wa chama unaita watu wako wajingajinga? Mwenyekiti wa chama taifa ambaye unahubiri demokrasia, huna uwezo wa kupokea, huna uwezo wa kupokea hata unaposema, hutaki kukosolewa, umekuwa Mungu. Kwa nini tusikukosoe? Kwa nini tusikuseme? Kwa nini tusilete hoja mbadala ambazo wewe kama mwenyekiti wa chama taifa unapaswa ukae chini na kuziangalia kama hoja mbadala, aidha uzipokee au uzipuuze, lakini sio kuita wanachama wako, tena wengine ni viongozi wakubwa wa chama, kuwaita wajingajinga.